Na haya anayosema yote, mbona Wakristo wengi wako choka mbaya? Mbona watakatifu wengi maisha yao yanazidi kwenda chini? Naomba nikwambie tena kwa uzuri, watu wengi sio waombaji. Watu wengi wanakwenda kanisani kwa kulipa. Watu wengi hawasomi Biblia. Ndio maana ukiwa una sifa hizo tatu, nabii yoyote wa uongo anakutafuna kama nyama choma, kwa sababu atakudanganya kwa namna ya kuona kwamba yeye Sako ndio mtume pekee ndio mwenye nguvu kuliko mtu yoyote mwingine. Mimi ndio natakiwa niongee na Mungu kabla ya kuongea na Mungu, kwa sababu hujui Mungu unayemtumikia. Ndoto zifuatazo zinamaanisha huna mwelekeo juu ya maisha yako. Moja, ndoto za kuachwa kwenye kituo cha gari, kwenye ndege, shuleni au kwenye trip fulani. Manake tayari ulipo wewe na maono ambayo Mungu amekuwekea, kuna daraja kubwa, uko nyuma sana. Ndio ndoto za aina hiyo. Ndoto za kuona gari limeshaondoka ndio unafika. Mpendwa katika Bwana, ukiona unaota ndoto kama hizo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ingia katika maombi. Baba, Baba, connect me back to my journey, to my destiny. Niunganishe tena kwenye hatima ya maisha yangu. Baba, Baba, niungamanishe tena kwenye gari ambayo umekuweka mbele yangu. Ndoto ya pili ni ndoto za kuota unaendesha gari limepata ajali. Mmoja akaniambia juzi ameota anaenda na gari, alafu ghafla akakuta kibao katikati. Kibao cha kwanza kinamwambia kuna kanisa, mchungaji anamuita. Kibao cha pili kuna mzigo wa kuchukua, mtu anamuita. Kwa amefika katikati akaamua asiende kushoto wala kulia, akaendelea mbele. Maanake kuna ndoto anaziota pia nyingi kuhusu maisha yake, haelewi hata maana yake, anazisahau. Kwa mwelekeo wa maisha yake umefika tu umekwama. Gari mara nyingi katika ndoto, katika ulimwengu wa roho inawasilisha maisha. Ukiona fika gari imegonga ukuta, sio jambo la kawaida linatokea kwenye maisha yako. Hatima yako inachezewa. Lakini ukiota unaendesha gari, anaendesha mtu mwingine, maisha yanachukuliwa au yanamilikiwa na mtu mwingine. Ujielewe, wewe umepanda tu upo upo. Maisha Mungu amekupa ni ya kwako na ana makusudi na wewe binafsi, sio mtu mwingine. Lakini pia ukiona huko ni ndoto, ghafla ulikuwa unatembea vizuri, giza limetokea lisilokuwa la kawaida, mpendwa, maisha yako yamefika kwenye dilema. Kama mimi ni wewe, nimeota ndoto hiyo, kesho yake naambia ugali kwa heri, chai kwa heri, nitakunywa jioni. Baba, katika jina la Yesu niungamanishe tena kwenye taa ya maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu niungamanishe tena kwenye jambo ambalo umekusudia juu ya maisha yangu. Nashukuru kunionyesha, naomba unisaidie. Kuna ndoto ukiota inabidi kesho yako useme chakula hapana. Inabidi kesho yako useme maisha yoyote, sijui TV, sijui simu kuangalia angalia, hapana. Lakini kuna ndoto ya tatu ambayo unaota uko sehemu unafanyishwa kazi kama kibarua, na mtu alikufanyisha kazi hana huruma na wewe. Mara nyingi inamaanisha maisha yako kuna watu wanatumia tunaita nyota ya maisha yako kwa ajili ya kufanyia mambo yao. Kwa hiyo unapata shida wakati wenyewe wanapata faida. Waisraeli walipokuwa wanafanya kazi kule Misri walikuwa na shida na walikuwa wana namna yoyote mateso, walikuwa wanafanya kazi, wamejenga madude makubwa kule Misri. Na ndivyo hivyo, ukiota ndoto kama hiyo, Baba, naomba utumwa huu ukapate kuondoka. Lazima uchukue siku inayofuata kupambana na ile hali, kwa sababu watu wengi nyota zao na maisha yao yanatumikishwa sehemu nyingine. Ni lazima uchukue hatua ya kumtafuta Mungu kwa ajili ya neema katika hilo. Lakini la mwisho, unapokuwa na tabia ya kukosa usingizi mara nyingi, manake adui hataki ujiungamanishe na maono. Sio jambo jema kukosa usingizi zaidi ya masaa 7 mpaka 8 kwa siku. Sio sifa kutolala, ni hatari kubwa kwa maisha ya mwanadamu.
Mungu anasema humpa usingizi mja wake, ila usizidishe pia. Kulala zaidi ya masaa 7 8 pia ni umaskini. Biblia inasema kwamba umaskini utakuja kama mwizi, lakini masaa 6 7 8, chini ya masaa 6 ni tatizo. Maana yake kwamba maisha yako hata mwelekeo wako utakuwa unaenda mlesi sana, na utakuwa na maisha magumu. Ukiona tatizo lipo, unapoanza kulala, mwambie Baba, nahitaji usingizi. Usimruhusu shetani akaiba usingizi wako. Sio sifa kutokulala. Tuko na daktari hapa. Matatizo makubwa ya maisha ya mwanadamu yanatokea hapo. Ndio maana kwenye makanisa ambao wanasema amka saa 7 mpaka saa 9 kila siku, baada ya muda sio mrefu watu wanaanza kuona mabwebwe. Sio kwamba kuamka saa 7 mpaka saa 8 ni jambo jema baya, lakini kuna wakati inabidi upumzike, kuna wakati unaendelea nao. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo unakuwa zombie. Usingizi ni jambo la msingi na la muhimu sana katika maisha yako. Tunafanyaje sasa, wapendwa katika Bwana? Baada ya kuelewa kusudi, natamani kila mmoja wetu hapa ambaye amekuja kwenye ibada hii aanze kuona maono na kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Natamani somo hili lifanye kama mwamko kwa ajili ya kuanza kujiandaa tena na Mungu. Hatua ya kwanza ni kutubu. Baba, nirehemu kama kuna njia ambayo sijasikia sauti yako, kwa sababu kitabu cha Ayubu 33:14 15 anasema Bwana huongea na mtu mara ya kwanza, huongea na mtu mara ya pili, japo hasikii. Mwanadamu tuna tabia ya kutosikia. Mungu anaweza kuongea nawe kwa ndoto, usisikie. Mungu anaweza kuongea nawe kwa picha, usisikie. Kwa baadaye Mungu anakaa kimya. Alafu baada ya muda sio mrefu unashangaa miaka imekwenda. Naomba nikwambie, huwezi kurudisha miaka nyuma. Bora uchukue hatua leo. Baba, ninaomba nijue mwelekeo wa maisha yangu. Baba, naomba nijue kusudi lako la mimi kuwepo katika mahali ninapoishi. Nahitaji picha mpya, nahitaji maono mapya kwenda mbele. Mungu wangu nisaidie.